Okay, karibu sana kwenye E-News. Ni time ya E-News kubwa kuliko na tuko na DICKSON JOB. So DICKSON JOB ni mchezaji kutokea timu ya Yanga, lakini pia anaichezea Taifa Stars, one of my favorite by the way, anachezea namba 5 kwenye timu ya Taifa Stars. DICKSON JOB bana, kwa ukubwa wake wote, lakini pia pesa nyingi sana ambazo anazipiga kupitia timu yake ya Yanga na timu ya Taifa. Ana gari lake moja tu, so ana mpango wa kubadilisha gari na kununua gari lingine kama wachezaji wengine ambao tunawaona, yeah? Yes, so ukiishia pia hapo hapo, DICKSON JOB amefunguka kupitia E-News kubwa kuliko kuhusiana na familia yake. Anamuonyesha sana mtoto wake mtandaoni, lakini hajawahi kumuonyesha bebi wake, bebi mama wake. Hii iko vipi DICKSON JOB?
Idadi yako ya mandinga ambao unao ukiachana hii ambayo hii ni hari hatari.
Yale. Kawaida tu.
Sasa una gari ngapi za thamani ambazo unaziamini unasema kwamba hii na hii na hii na hii, lakini hii ni ya thamani zaidi?
Mimi na gari moja tu hii tosha.
Acha masiala bana.
Serious hii.
Captain, ni kwamba huna uwezo wa kununua gari mbili tatu au ni moja tu hiyo hiyo umeona inatosha?
Uwezo huo ninao, lakini kwa sababu mimi bado na familia ndogo tu, kwa hiyo hii tu inanitosha.
Ila mwanangu, katika wachezaji ambao wana switch, Job una switch.
Hamna, kawaida.
Noma.
Kawaida bwana.
Nani waga anakupangilia nakwambia bwana code tuchukue hii tuchukue, au ni mwenyewe tu mzee wa kupoint?
Na mimi mwenyewe tu. Mimi naweza nikaamka tu nikafungua kabati nikaangalia hii na hii naingiliana basi safari.
Noma sana. Na kwenye kabati uulizi.
Na mimi siulizi chochote ndugu yangu. Mimi nani switch. Nikiamka mimi naingia kwenye kabati. T-shirt navaa hii, nguo hii naangalia na kiatu safari mbele.
Okay. Sawa sawa. Tutete kidogo.
Niambie.
Kidogo tu.
Niambie.
Shemeji yetu ajamu.
Yuko poa?
Shemeji.
Yuko fresh kabisa.
Mbona umweki wazi wewe mtu ambaye umezaa naye?
Ya nini nimweke wazi?
Kwa nini unamficha?
No, mimi simfichi. Mbona watu wanamjua?
Unamjua lakini sioni hata yale makashikashi kuposti post kwenye page yako, sema kwamba ukiingia kwenye page ya DICKSON JOB hadi kukutana na mzazi mwenzake, yani unaweza ukatafuta hadi ukachoka labda chini sana huko.
Hamna, sio vitu vyangu hivyo.
Kwa nini?
Basi tu spend, yani siko kwenye mambo hayo.
Kuna kitu ambacho pengine labda unaogopa watu wasifahamu?
Hapana, hakuna kitu ambacho naogopa.
Okay. Niambie sasa hivi kuna story ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Ni kweli ni shemeji yetu Hamisa Mobetto kwa mshikaji wetu Azizi au ni story tu za mitandaoni?
Mimi kusema kweli sijawahi kujua mambo yao. Ya, mimi ni Azizi tu, mtu ambaye nakutana naye tu katika mazoezi, katika mechi hivyo basi. Kwa hiyo siwezi kuingilia maisha ya mtu. Unajua hiyo ni maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi.
Shemela lakini si mshikaji wetu Azizi.
Sijajua. Mimi namjua Azizi mshikaji wangu basi, lakini huyo mwingine sijui. Sijui chochote.
Wenzako wanajiwahi kwa mabongo movie, mastaa wa kike nini. Wewe una ndoto za kuja kuwa na star yote wa kike hapa Tanzania au East Africa?
Hapana.
Kwa nini?
Sio kwamba sina nanili. No, kwa sababu sasa mimi na maisha yangu tayari, nina familia. Kwa hiyo hivyo vitu vingine tena.
Familia ambayo ndo mama watoto namficha sana.
Hamna mwanangu, hamna.
Sasa tatu ziko ngapi hizo?
Hapa iko moja tu.
Ambao ni ya bei gani? Kila players mna hela, kila kitu mnachokifanya cha pesa. Hata hiyo kamba ile shingo unaweza kuambia milioni 60.
Hamna lolote ndugu yangu, hamna kitu, hamna kitu. Uongo, uongo mwingi.
Acha mambo yako.
Nakwambia.
Job mzito.
Hamna, mwepesi.
Yana Morogoro.
Uzito nini tena? Unaona kama umenichanganya.
Pochi nene.
Sina kitu mwanangu.
Babu pia anaweka uzito nyuma.
Hamna, hamna. Hamna mwanangu.
Sala kukamata mkoba pale Jangwani wewe.
Hamna, sasa jitihada tu bwana, naonyesha tu kile ambacho ninacho, ndio maana mwalimu anaweza kuniamini.
Okay.
Ne, lakini hamna kitu kingine.
Ameniambia kwamba bwana DICKSON JOB kuna kipindi alishawahi kuwa na mahaba, alishawahi kuzama, alishawahi kumpendaga Shamsa Ford. Ili iko vipi?
Shamsa.
Shamsa Ford.
Haijawahi kutokea.
Kweli?
Haijawahi.
DICKSON JOB alishawahi kuwa na mahaba mazito sana Shamsa Ford bana.
Hapana, haijawahi kutokea ndugu yangu.
So kweli.
Sio kweli.
Nipatie playlist ya ngoma ambazo ukiwa kwenye gari yako mara nyingi sana waga unazisikiliza.
Bwana mimi bwana, labda nisikutajie tu playlist, nitajie tu wasanii ambao huwa napenda kuwasikiliza. Kuna Diamond, kuna Mario, Harmonize. Naona wasanii wangu mimi.
Hiyo ndo playlist ya ndugu yetu bwana DICKSON JOB.
Hivi mimi ndo vitu vyangu. Kwani kuna afu tena unajua mimi mtu ile napenda penda mapenzi mengi. Nyimbo zangu mapenzi mengi. So naona kuna Mbosso ndo watu wangu, kuna Rotimi.
Wewe ni mapenzi mapenzi.
Mimi ndo vitu vyangu, sitaki kupigana kelele tena. Makelele ya nini tena?
Unapenda mapenzi tu.
Sasa uwanjani tena utakimbizwa tena urudi nyumbani tena ukasikilize nyimbo tena kama nani ile rafiki. Lazima kidogo upoe kidogo.
Sasa